Ayubu alikuwa bilionea. Ayubu alibarikiwa kwa vitu vingi. Ayubu alipewa watoto. Ayubu alikuwa na watumishi wengi waliokuwa wakimtumikia. Ayubu alikuwa mtu mkuu sana katika nchi yote ya Uzi. Ayubu alipopoteza vitu vyote, alibaki kuwa mwaminifu akimtegemea Mungu. Mara nyingi mwanadamu anapozidi kufanikiwa humsahau Mungu, lakini sivyo alivyokuwa Ayubu. Maandiko matakatifu, Biblia inatuambia aliendelea kumtegemea Mungu hata wakati ambapo mali yake yote ilipotoweka, hata alipokuwa watoto wake wote amewapoteza. Ayubu alibaki kuwa mwaminifu. Ayubu kwa sababu ya uaminifu wake, Mungu alimbariki na kumzidishia mara mbili zaidi. Ayubu anatufundisha ya kwamba inawezekana bado kumtegemea Mungu hata wakati hakuna kitu chochote kilichosalia. Inawezekana bado kuwa mwaminifu kwa Mungu hata wakati ambapo anaonekana amenyamaza katika masumbufu yetu. Inawezekana bado kumtumaini Mungu hata kama husikii akinong'oneza katika masikio yako, kwa sababu Mungu yupo wakati wote. Ingawa haonekani, ila anatuona. Ingawa hasikiki akizungumza, ila anatujali. Kwa sababu baada ya Ayubu na marafiki zake kuwa katika mdahalo wa muda mrefu kwamba Ayubu amekosea, hatimaye Mungu aliingilia kati. Mungu akazungumza na Ayubu akabarikiwa zaidi. Kuna nyakati ambapo unakuwa unajihisi uko mpweke, Mungu yupo anakuona. Kuna wakati ambapo huisikii sauti yake, Mungu yupo anakusikia unaponong'ona. Maumivu unayoyapitia, huzuni unazoomboleza, kila wakati ambao mtoto wa Mungu anaupitia, Mungu anauona na yeye anajali. Mtegemee Mungu katika wakati wote, kwa sababu haujui ni katika wakati upi atakapoingilia kati hali yako na kukupatia ushindi. Usikate tamaa mapema, usimwache Mungu, usichoke kuambatana naye, kwa sababu yeye ni kimbilio lako. Mpe Mungu utukufu, msubiri wakati wake utakapofika, atakuinua nawe utamtukuza. Ayubu anatufundisha jambo kubwa, tafakari hilo.